Shukran, shukran sana ustadhi kwa kuchunga wakati, kwani wakati ni kitu muhimu sana hasa katika Uislamu. Wakati ni kitu kizuri ambacho kwamba Muislamu anatakikana azingatie. Kwa hivyo na yale ambayo kwamba umeyazungumza inshallah yatakuwa kheri kwetu na kwa wale ambao kwamba hawakuhudhuria mahali hapa yatatupatia natija. Sasa hivi tungependa kumkaribisha Al-Ustadhi Isa kutoka Mkunumbi. Kwa hivyo Ustadhi Isa, karibu uje nayo tupatie kalma kwa dakika zisizozidi 7.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, wallahi ni furaha kubwa kwetu sisi na ni furaha kubwa vile vile ya zaidi kwa watu au wakazi wa Kipini kwa kuweza kusimamisha kambi kama hini. Lengo na madhumuni ni kulisukuma gurudumu ama dawa iliyokwenda kupigwa vita ulimwengu mzima, nao ni dawa hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na tukielezea au tukijaribu kuzitaja neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ulimwengu kama huu ni nyingi, kwa sababu ziko neema ambazo kwamba zaonekana kwa mato na ziko neema ambazo kwamba hazionekani na mato, na zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya neema zinazoonekana na mato ni neema hii ya kuweza kuipata kambi kamili kama hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekwenda kutuelezea wazi, nyinyi mtakapotaja neema zangu hamutozimaliza. Ndipo Allah Tabaraka wa Ta'ala akatwambia, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Kwa hivyo na hili tunasema alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Hii ni neema, ni lazima tuishukuru neema kama hii. Wallahi katika majali kama hii huwa haistahiki sisi kama wanafunzi kuzungumza mingi, kwa sababu yale ambayo kwamba yataka kuzungumzwa zaidi yataweza kuzungumzwa na mashehe zetu, alhamdulillah. Bali twasema ya kuwa au twazidi kutoa nasaha kuwapatia mashehe zetu, kuambia ya kuwa vile mulivyokuwa mkituambia klasini na kwenye madawati, mutakuja kupata mitingishiko mikubwa katika dawa hii. Wallahi tumeona wazi yale maneno muliokuwa mkituambia. Nikimkumbuka shekhe wangu Ali Ahmad Bahero, wakati tulipokuwa katika darasa akituambia wazi haya matusi ambayo kwamba mimi natukanwa, kila mwenye kujitolea kwenye dawa hii atakwenda kuyapata. Na wallahi billah, tuko katika kuisimamisha bendera hii, lakini jazaa tunaoipata kwa Waislamu na wapinzani ni matusi, hakuna dalili. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe msimamo kama namna alivyowapa mashehe zetu msimamo juu ya kuipeleka dawa kama hii, na tumejitolea kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, na madamu kambi zaonekana wazi biidhnillahi alkarim, sitozungumza mingi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa haya tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum.
Shukran sana Ustadhi Isa. Nadhani maneno mmeyasikia ni kwamba amezungumza katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufunguzi wa msikiti, ambapo kwamba tunafungua msikiti huu ndilo lengo na katika mada ni hiyo. Kwa hivyo sasa hivi tungependa kumkaribisha Sheikh Ustadh kutoka Lamu, Abdul Aziz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tuna furaha kubwa sana kwa kukutana pamoja kutoka sehemu tofauti tofauti. Ni furaha yangu kubwa kufika mahali kama hapa ambapo sikutarajia kama hali itakuwa kama hini. Kitu cha msingi ambacho nimekifurahikia katika hapa mahali ni utulivu ulioko, na alhamdulillah mashekh na maustadh kutoka sehemu tofauti tofauti. Hii yote yaonesha kwamba kuna ushirikiano baina ya watu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kingine ninachotaka kukisema ni kuhusu masala ya taalimu. Tusitosheke na msikiti tukasema yatosha. Hii ni step ya kwanza tuliopiga kuwa na msikiti katika mji kama huu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Na msikiti si kwa ajili ya kuswali peke yake. Msikiti una daur kubwa. Kwanza ni swala, pili ni taalimu. Tuhakikishe kwamba kupatikana durus, halakat ndani yake ili watu wapate kupata istifada. Kwa mfano, tukiangalia twaswali swala tano na katika kila kipindi ndani yake kuna rakaa. Katika hizi rakaa ambazo tunaziswali kuna rakaa 17. Ndani ya kila rakaa lazima kupatikane suratul Fatiha. Lakini tukija tukiuliza saa hii takriban labda 90% tukiuliza jamaa, je, twaelewa tunayoisoma katika suratul Fatiha? Majority utakuta hawaelewi. Tafsiri za Qur'ani ziko, yani mtu ashindwa kutenga wakati japo dakika 5 kwa ajili ya kuelewa kwa nini twasoma mara 17 kwa siku, twairudia, lakini hatujui maana yake. Kwa nini? Ni maana hatuja concentrate katika taalimu. Kwa hivyo na ibada ni kitu lazima ujue ni kitu gani unachokitenda. Si kwamba tumerithi mababu zetu walikuwa wakifanya na sisi twafanya. La, ibada ni amali yoyote ambayo waitenda ukijua kwamba hii yatakikana ifanywe namna hii na natarajia ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi ustadhi, shukran sana, Mwenyezi Mungu akubariki na atubariki na sisi. Umetunga wakati zaidi na zaidi, kama ni nukta pengine ningekupatia nukta 9 kwa 10. Kwa hivyo sasa hivi bila kupumzisha wakati ama kuchelewesha wakati, tungependa kumkaribisha Al-Ustadh Said Ali kutoka Kipungani. Ustadh Said Ali kutoka Kipungani, karibu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu Waislam, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye Ndiye mwenye haki wa kushukuriwa, ambaye kwamba ametujumuisha katika hafla kama hii kwa ajili ya kuimarisha na kuthamirisha miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kuyatukuza yale ambayo kwamba yaliyo mema katika ulimwengu kama huu. Alhamdulillah, hakuna ambalo kwamba lililotukusanya hapa isipokuwa ni ufunguzi wa msikiti kama huu ambao kwamba ni furaha kubwa kwetu sisi, kwani tumeacha shughuli nyingi, tumeacha dharura nyingi kwa ajili ya kulisimamisha jambo kama hili. Ni furaha kubwa sana katika mahali kama hapa kupatikana kituo cha Ahlus Sunna wal Jamaa, kwani katika mahali tofauti tofauti, katika mahali kila mahali utakuta ya kwamba msimamo kama huu ni msimamo ambao kwamba unaopigwa vita, ni msimamo ambao kwamba unafahamika kama msimamo mbaya kwa wale ambao kwamba na watu wanajengwa sumu kwamba msimamo kama huu ni msimamo ambao kwamba wenye upotofu na msimamo ambao kwamba uliopotoka, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulinda na anatuhifadhi kwa sababu ya kwamba sisi tumesimama katika mahali ambapo kwamba anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msimamo ambao kwamba aliyotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii bila shaka ni neema kubwa katika mahali kama hapa ambapo kwamba pengine katika fikra za watu au katika dhana za watu hakukudhaniwa kama kutasimama msimamo kama huu, lakini kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ihsani yake Mwenyezi Mungu, leo alhamdulillah kukapatikana msimamo na kituo kama hiki. Bila shaka hii ni neema kubwa na ni neema inayotoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu asema wama bikum min ni'matin famin Allah, na chochote kile ambacho kwamba nyinyi mko nacho kutokamana na neema kimetokamana na Mwenyezi Mungu. Na akasema tena wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mtakapojaribu kuzidhibiti na kuzihifadhi neema za Mwenyezi Mungu bila shaka hamwezi kupata na kuzidhibiti hisabu yake. Sitaendelea parefu, bali mimi natoa nasaha kwa ndugu zangu mbele ya ustadhi wangu wote ambao kwamba tuliokuwa katika hafla kama hii, kwamba tushikane pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kulisukuma gurudumu la da'wa kama hili, gurudumu la Ahlus Sunna wal Jamaa. Na kama vile ambao kwamba tunavyojua kwamba da'wa siku zote haiwezi kuenda shwari. Da'wa inapokwenda shwari inakuwa ni maslah, na lazima utapambana na misukosuko katika da'wa kama hizi. Na alhamdulillah mpaka hapa tulipofika ni kwamba sisi kama msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa tumeweza kutahammal ile misukosuko yote, zile dharba zote na aina ya upepo ambao kwamba unaovuma mpaka tukafika hapa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametufikisha hapa sisi, na leo alhamdulillah tunaona ya kwamba kila tunapopigwa mawe sisi tunaendelea kutoa matunda, na alhamdulillah yanaonekana matunda vile ambao kwamba yanaosambaa ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na mpaka tumefika mahali kama hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atushikanishe pamoja, tuwe na itisam katika habli ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni jamian, wala tuwe sote ni kitu kimoja, wala tusitofautiane katika hilo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atukutanishe tena katika jambo lingine la furaha kama hili tukiwa pamoja, na yapatikane matunda ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa ni wenye kuenea kila mahali na kila upande. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Ustadhi Said Ali kutoka sehemu za Kiongwe, kutoka Kipungani. Na sasa hivi sina budi kumkaribisha kwa dakika zake 7 huyu bwana Al-Ustadh Yusuf Muhammad Mbwana kutoka Ngomeni. Ndugu Waislamu, mada ni ile ile, ufunguzi wa msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia siku hii ya leo tuwe hapa katika mji wa Kipini kwa lengo na makusudio ya kufungua nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha katika Qur'ani zitukuzwe nyumba kama hizo. Tukiwa katika kufungua jengo la msikiti, naisoma sura hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba wal asr, na apa kwa wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati kwamba wakati ni chombo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapoenda kiwakati, wakati ambao utamletea faida katika maisha yake ya dunia na akhira, huyo amefaulu. Na utakapofeli katika wakati, basi wewe umefeli duniani na umefeli kesho akhira. Wakati ni chombo muhimu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaapa kupitia wakati. Akasema mwanadamu yoyote yule yuko katika hasara, isipokuwa wale ambao kwamba illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakatenda matendo mema. Baada ya kuamini na kutenda matendo mema, watawasau bila haqi watawasau bisabr. Imamu Shafi rahimahullah asema kuhusu sura hii, lau ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakaffathum. Asema Imam Shafi, lao Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura katika Qur'ani isipokuwa hii peke yake, wala asri ingetosha. Katika elimu yake iliyopanuka sana Imam Shafi angetosheka na wala asri moja kwamba ndio msahafu mzima. Lakini tujiulize, mimi na wewe leo tuko na sura 114 zimetutosha? Hajatutosha. Imani zetu chache, tuna upungufu wa imani, ndipo tusitosheke na msahafu wenye juzu 30 wenye sura 114. Imani ni chache sana, imani zetu zimedhoofika. Na lau kama imani zimejengeka, tungetosheka na wala asri moja iwe ndio Qur'ani kama ilivyotosheka Imam Shafi rahimahullah. Kuwa na matendo mema ni jambo muhimu kwa Muislamu. Muislamu lazima awe na matendo mema, baada ya kuwa na imani awe na amalu salih. Na ndio leo ukienda katika Qur'ani, kila ilipo aya ya kutaja imani ndani yake kuna nini? Matendo mema. Angalia sana katika Qur'ani, ikija aya inaozungumzia imani na kuna hapo ndani amalu salih, matendo mema. Ndio wanavyoni wakasema al-imanu bila amal au al-imanu bila amali salih kashajari bila dhilli wala thamar. Ile imani ambayo kwamba haina matendo mazuri, haina matendo mema, ni kama mti usiokuwa na kivuli wala hauna matunda. Mti umekauka, majani hakuna, hakipatikani kivuli wala matunda hakuna. Na yule mwenye matendo asiyekuwa na imani naye asema na imani al-iman al-amal bila iman, ile imani ambayo kwamba haina matendo, kaljasadi bila roh, ni kama mwili usiokuwa na kichwa. Kwa hiyo lazima tuwe na matendo mema baada ya kuwa na imani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watawasau bil haqq, waumini watu waliotoka kwenye hasara ni wale waliohusiana katika mambo ya haki. Haki leo haitakikani katika ulimwengu, ni wachache wenye kukubali haki katika ulimwengu. Japokuwa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu na manabii wote aliwahusia kuhusu haki, lakini leo viumbe hawataki haki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Daud alayhi salam, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabil hawa fayudhilluka an sabilillah. Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, ewe Daudi, tumekufanya wewe ni kiongozi katika ardhi. Inna ja'alnaka khalifatan fil ardh.
Nimekufanya wewe uwe kiongozi katika ardhi. Sasa utakapokuwa ni kiongozi, si lazima uhukumu? Kiongozi kazi yake ni kufanyaje? Ni kuhukumu. Kwa hiyo fahkum baina nnasi bilhaqi, hukumu kati ya watu kwa kutumia haki. Wala tattabi hawa, wala usifuate hawa ya nafsi, fayudhilluka an sabilillah, itakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muumini yule ambaye kwamba alikuwa na msimamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsifu muumini akasema, almu'minu kannakhla, muumini kama mtende. Siku moja Mtume amekaa na masahaba kama hivi, akawauliza ni mti gani ambao kwamba hauangushi majani? Kuna mti ulimwenguni hauangushi majani. Abdullah bin Umar akasema, mimi nikafikiria nikaona ni mtende, lakini nikashindwa kuzungumza, ulimi wangu ukawa mzito. Baada ya kuzungumza ndio pale pale Mtume akasema almu'min kanakhla, kwamba mu'min kama mtende. Mtende hauangushi majani, waweza kukaa mwaka mzima bila kuangusha majani, ni mu'min. Kisha akamsifu tena mu'min ni kama nyuki. Mtume asema mu'min ni kama nyuki. Nyuki Mtume asema anakula kizuri akatoa kizuri, anapotua juu ya mti au ya jani au ya ua haliharibu, bali anatoa nini? Faida kubwa sana kwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika jengo la msikiti. Msikiti ndicho chombo muhimu au ndilo jambo la kwanza ambalo kwa Mtume sallam alilifanya wakati kwenda Madina. Mtume alipogura Maka kwenda Madina hakuangalia shughuli yoyote kwanza, aliangalia shughuli ya kujenga msikiti, kwa maana ya kwamba msikiti ndio utaleta kila jambo jema na kila mazuri katika ulimwengu. Msikiti ndio utaleta umoja, utaleta mapatano, utaleta sulhu, utaleta undugu. Na undugu ulipatikana Madina ukaenea ulimwengu mzima, mapatano kwa kupitia wapi? Kupitia msikitini. Mwisho nawaambia, Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ni kwamba Waislamu washikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu wote wakiwa kitu kimoja. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kamba yenye misokoto miwili au yenye meno mawili, kitabullahi wa sunnati rasulillah. Hii kamba Mwenyezi Mungu anaitaka ni kamba ambayo kwamba imesokotwa kwa misokoto miwili au ina meno mawili peke yake, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Kwa hiyo tukishikamana kama alivyotaka Mwenyezi Mungu katika kamba hiyo, tutakuwa katika njia sawa. Bwana mmoja alikuwa ni mzee sana katika kuondoka kwake ulimwenguni, alikuwa na watoto hawa watatu, akawahusia watoto wake kuhusu umoja. Kwa hiyo akajaribu kuwatumilia mfano. Wajua Waarabu kwambia wa fil mithali yattadhihu almakal, jambo ukilipigia mfano ni haraka kueleweka. Akawaambia watoto wake, haya, kazi yao ilikuwa ni wawindaji, nendeni mkaniletee kila mtu mkuki wake. Wale vijana watatu wakaenda wakaleta hii mikuki. Mzee yuko kitandani, aona ni mwisho wa maisha yake. Akawaambia, haya, hiyo mikuki mitatu ikusanyeni pamoja, muifunge yote mitatu. Ikafungwa mikuki mahali yote mitatu. Akamwambia yule mtu wa kwanza, jaribu kuivunja. Akajaribu mbinu zake zote, mikuki ikafanya nini? Ikamshinda. Akapewa mtoto wa pili, akajaribu kuivunja, ikamshinda. Akapewa watatu, ikamshinda. Akasema haya, ifungueni sasa. Haya, kila mmoja ashike wake. Ilivunjika mara moja, haikuvunjika mara moja. Akasema kunu jamian ya baniya idha tara fikum khatmun wala tatafarraqu ahada. Akamwambia, enyi vijana wangu, kuweni kitu kimoja, msitengane. Taabarimahu idha ijtama'na takasura wa idha iftarakna takasarat afrada. Hii mikuki ilipokuwa pamoja ilikataa kufanya nini? Kuvunjika. Lakini ilipokuwa mbalimbali ilivunjika. Kwa hiyo na nyinyi Waislamu mtakapokuwa kitu kimoja, adui hatawaingia. Lakini mkitengana, mkiwa mbalimbali, adui atapata nafasi ya kupenya kwa Waislamu na atavuruga Waislamu. Walihadha aqulu assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran ustadh, shukran sana, jazakallahu khair. Sasa hapa tulipofika, nafikiri nyakati zinaenda vizuri ama wakati unaenda vizuri na vile tunavyohitaji na vile tunavyotaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopenda. Kwa hivyo hapa tunamkaribisha mwakilishi Sheikh kutoka Ndambwe, Sheikh Omar. Karibu Sheikh Omar, uje uzungumze moja au mawili tu hapa, basi tuendelee na ratiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu ni Waislamu, ningependa Kuwakilisha Ndambwe, mimi nikiwa kama kiongozi wa Ndambwe ama nikiwa kama mkazi wa Ndambwe, na kidogo pengine unajua ukipata nafasi kidogo lazima tuzungumze. Amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia izungumze. Kwa nini tuifiche? Lazima izungumzwe. Kwanza ningependa kuwajulisha ndugu zangu Waislamu, mimi si msomi, lakini nimesoma kwa wasomi na sijapiga magoti kwa Sheikh Ali Bahero wala sijapiga magoti kwa nani, kwa Sheikh Isa, lakini nasoma kutoka kwao sababu elimu yao imetapakaa kusema kweli. Na ndugu zangu Waislamu, nataka kuwanasihi sana, tusomeni. Na kusoma kuna njia nyingi ambazo kwamba wameturahisishia hawa mashekhe ambao kwamba wako mbele zetu. Hizi CD ambazo kwamba huwa wakizitoa, na ningependa sana na nanasihi sana hilo jambo, najua itatoka CD, tutangaziwe ama tueleweshwe vile ambavyo kwamba tutakuwa tukizipata, sababu jambo kama hili ndilo ambalo kwamba hutupatia motisha sisi wa kusoma. Mimi nitataja tu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikikumbuka kulingana na ule usome ambao kwamba nimesoma kidogo kupitia kwa CD au kupitia kwa mawaidha ambayo ninayasikia, ni kwamba na nikaridhika. Wajua kuna kusikia halafu tena ukaona hapa kuna wasiwasi, lakini mimi tayari nimeridhika na nimekubali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa atuelezea kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya kwamba leo nafikiri tunakumbuka sisi sote waliokuwa wasomi wajua zaidi, na ambao kwamba hawajui kama mimi, lakini twakumbuka sababu usikia madarasa. Leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati. Tumeambiwa neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hatuwezi kuzihesabu. Mojawapo ni kuweza kupatikana mtume, na siku hiyo akatufafanulia wazi ya kwamba dini ishafanya nini, ishakamilika. Wa raditu lakumul islama dina. Mimi nishishe msimamo huo wa kwamba Mwenyezi Mungu asharidhia kwetu sisi, hakuna dini nyingine, mtu asikudanganye. Hata ikatakikana itakuwa nini? Ni ile tuseme photocopy, zipo nyingi, lakini dini hakika ni ya Uislamu. Na Uislamu ni ule ambao kwamba uliokamilika kulingamana na misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miondoko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu, hakuna Uislamu mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya kama hii ilipokuwa imeteremka, usitarajie tena leo mimi nisimame hapa nikwambie dini ni hii, ambapo kwamba haiambatani na dini. Dini ni ile, dini ni ile ile. Mimi nina imani ya kwamba dini ni ile ile ambayo kwamba Allah alikamilisha kwetu sisi na imekamilika. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba lile alilowaleteni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ishikieni jameni, kwa maana hako mwanu lile ambalo kwamba Mtume katukataza sisi jamaa, hebu tuepukane na jambo kama hilo, ndio tutaweza kufaulu. Si lile lilokuamrisha mimi, lipime sana, wala si lile lilokukataza mimi, pengine naweza kukataza kwa maslahi yangu, lakini angalia lile lilokukataza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kuliepuka. Kwa hivyo kwa haya machache tu, mimi sikutaka kuzungumza mengi, nimepewa nafasi tu ya kuwakilisha Ndambwe, nafikiri imewakilishika. Asante.
Shukran sana mwakilishi Sheikh Omar kutoka sehemu za Ndambwe. Naam, sasa hivi tumefika kipindi sasa kumkaribisha ndugu yetu mwenzetu ambaye tumekuwa naye kwa wakati mrefu katika mambo haya, amepitiwa na mengi, anajua mengi, ametuelimisha mengi na kutuonesha mengi ambayo kwamba tuliyafuata na tukafanikiwa inshallah. Naye si mwingine bali ni huyu bwana kipenzi chetu ambaye mwenzetu katika Uislamu, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ambaye anaitwa Bwana Abdullahi Gudo kutoka sehemu za Gariseni. Bwana Abdullahi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislam, ni furaha kubwa leo kuwa hapa na kufungua msikiti huu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwanza kabisa mimi si mgeni, ni mwenyeji. Ningependa kuwakaribisha wale wageni wote waliotoka Lamu, wale wametoka Malindi, wale wametoka Mombasa, Watamu, wafike Kipini. Na wakaribisha karibuni. Mimi ni mwenyeji japo nimetoka Garseni, lakini Kipini ni kwetu na tunakuja kila asubuhi na jioni. Nashukuru ndugu zetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa hapa tulipofika leo hii, kwa sababu tumepata sehemu kubwa ambapo ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sisi kufanya ibada ya kutuleta pamoja. Kwanza tuelewe ni nyumba ambayo itatuleta pamoja kwa ajili ya swala tano, na wakati tunapokuja kuswali hizi swala tano, ndiyo nyumba ambayo itatuweka pamoja sote pamoja kwa ajili ya kumwabudu Allah na kwa ajili ya kutuweka pamoja ili tujue baadhi ya matatizo baina yetu na wengine. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa nini isiwe ni chanzo kwetu hii leo ikiwa msikiti umefunguliwa tuje kwa wingi ili tuone hizi fahshai na munkar twaweza kuiacha vipi kupitia swala na msikiti? Ikiwa sisi tuna vijana wadogo, tuna vijana waliokomaa wanajishughulisha katika mambo ya fahshai na munkar, na leo tumeambiwa jambo moja ambalo litatusaidia sisi tuache fahsha na munkar ni swala peke yake, kwa nini tusije kwa swala tano zote pamoja? Tukumbuke katika sura Luqman tumeambiwa ya bunayya aqimi salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ni swala, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Ikiwa leo hii ndugu zetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa tulioko Kipini na hatukupata nafasi ya kufanya ibada yetu jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, basi ni nafasi kubwa leo msikiti umefunguliwa, tukuje pamoja tudumishe sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ni aibu ikiwa mtu anadumisha sunna anaambiwa huyu ni gaidi. Ikiwa mtu anafuata nyenendo za Mtume anaambiwa huyu ni terrorist. Sasa kumfuata Mtume ndio kuwa terrorist? Basi tuidumishe hiyo sunna, na Mtume anatuona, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza na Allah anatuona, kwa sababu maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo maelekezo mema. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kama basi kuswali, kuacha kidevu, kufuata sunna ndiyo basi terrorism, basi sote tuko tayari kuingia kwenye terrorism. Tumefahamu ndugu Waislamu, kama kudumisha sunna, kufuata mienendo ya Mtume, kufanya ibada, kufanya maelekezo yote ambayo yametajwa kwenye kitabu na sunna ndiyo kufuata terrorism, basi Waislamu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuingie mzima mzima. Lakini nataka kuambia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mpenda amani, hata siku moja hakufanya maovu ya kumuudhi Muislamu mwenzake au hata asiyekuwa Muislamu. Ndugu zangu, tuko na vijana wengi.
Tutumie msikiti huu kuwaleta vijana pamoja, kuacha madawa ya kulevya. Ndugu zangu Waislamu, tutumie msikiti huu kuwaleta vijana pamoja kusoma Qur'ani ili tujifundishe yaliyomo kwenye Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, tutumie msikiti huu kuwafundisha vijana dini, waache mambo ya kuua na mambo ya kwenda kinyume na maadili ya dini. Kwa sababu dini ya Kiislamu si dini ambayo inatuambia sisi twende tukawaue wasiokuwa Waislamu. Dini ya Kiislamu si dini ambayo inatulazimisha sisi twende tukafanye mabaya baina yetu. Bali dini ya Kiislamu ni dini ya amani, ni dini ya kutuleta pamoja, ni dini ambayo inatufundisha sisi tupendane na tutengeze dini ya Allah vile inavyotakikana. Leo hii ukiitisha mkutano wa kwenda kuharibu, watu wengi watakuja pamoja. Ukiitisha mkutano wa kufanya fahshai na munkar, watu wengi watakuja pamoja. Lakini ukiitisha mkutano ambao itakuwa ni akheri na kujenga dini ya Kiislamu, utakuta watu ni wachache. Watu wa Kipini, ni nafasi kubwa kwenu nyinyi, mumepata nafasi hii ya kuujenga Uislamu na kuuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnajua mumetoka wapi na munaelekea wapi. Kama sunna ilikuwa haiko, sasa sunna iko. Hakuna haja ya kuficha. Sote tunajua tumetoka wapi na mnajua watu wa Kipini mmetoka. Nairegelea tena, kama sunna hakuna, watu wangu wa Kipini, ndugu zangu Waislamu, tuhudumishe sunna. Ni nafasi kuu ya kupata sunna. Mliswali kwenye kibanda, sisi tulikuwa tukiita msikiti na mkahuisha sunna. Leo tumepata jumba lizuri hili, tutashindwa kuhuisha sunna? Tutashindwa? Lakini tuutumie huu msikiti kuwaleta Waislamu wote pamoja. Tungeongea mengi, lakini kuna ndugu zangu, kuna maustadhi kushinda sisi wako hapa, lakini tunataka kuwaeleza ya kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewekwa wazi, sunna iko wazi. Tuitumie nafasi yetu kuifuata hii sunna. Bali wale ambao wako kinyume na sunna na kuleta bid'a ndio wanatambuliwa ni Waislamu, na sisi tunajua wazi katika Qur'ani wale wenye kukhalifu sunna na wakafuata bid'a ndio wale waliopotea. Kwa sababu si mimi ninavyosema, iko kwenye Qur'an, iko kwenye ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye atadumisha sunna, yule ndio ako katika dini ya Kiislamu. Tumegangana sisi, nilitangulia kusema siku ile tulikuwa tukiweka jiwe la msingi ya kwamba, naona Sheikh amesimama, ya kwamba tulipokuwa Garsen, mimi natoka Garsen na wenzangu wa Garsen maasatidha tuko hapa. Tulipokuwa Garsen tukataka kuanzisha sunna, tulitengwa, tukaambiwa wameingia watu ambao wanavunja dini ya Kiislamu. Tukatengwa kisawasawa, hatuna msikiti, hakuna waumini. Naamini siku moja Eid niliswali peke yangu na mtu mmoja, mimi ndio khatibu na mwingine hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaambiwa sisi Eid tuswali baada ya siku 11. Lakini nenda uangalie sahihi, Ahlus Sunna iko na markazi yake, iko na msikiti yake, na hapa tulipofika watu wanasema hawa ndio wenye sunna. Ilikuwa tukitengwa, tukitusiwa, licha ya kuwa tunatusiwa hata wale wasiosoma wanatutusi. Kwa hivyo ikiwa leo tumepata msikiti kama huu, kilichobaki watu wa Kipini ni kupata markazi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tuko tayari kutafuta, tutasaidiana pale tulipoanza ili markazi ya Ahlus Sunna ipatikane, kwa sababu tulipo hapa sisi kama viongozi wa Kiislamu na tunatoka katika jamii ya wafugaji, tumetoa watu kwenye shirki wengi na tukawaweka kwenye sunna, na bado wengi wako katika shirki na bid'a. Hatutafaulu mpaka mtusaidie nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mulituingiza kwenye bid'a na nyinyi ndio mtatutoa kwenye bid'a. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu inasemekana ya kwamba yule shekhe fulani, yani Mswahili, yule shekhe fulani bwana afanya hii na mimi nisifanye. Kwa hivyo nyinyi mkidumisha markazi hii, mkieka na mkaleta sunna, sisi huko tutawatoa wale waliobaki.
Mimi nilishangaa wakati nimeenda kusoma Mahad Kisauni, nikamwona ndugu yangu Yusuf na yeye pia anapinga bid'a, nikasema salala, hawa ndio walituingiza na leo tena wako safu ya mbele wanapinga bid'a. La haula. Lakini Mwenyezi Mungu yuko wazi ya kwamba sisi tumetoka, tumetengwa, tunachukiwa, hawatupendi, lakini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume iko wazi. Kipini muko na jukumu ya kuja pamoja kuhakikisha ya kwamba tumejenga markazi ya dini na tumeweka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran Bwana Abdullahi Gudo kwa hayo yako maneno ya kadri, na maneno yako ni kwamba yameashiria vijana tuweni wakakamavu na tuache mihadarati na tuingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Uislamu hauamrishi kuuana wala hauamrishi madawa ya kulevya. Kwa hivyo tuondosheni madawa ya kulevya, tuseme hapana na mambo mengine ya munkar. Sasa hapa kuna tangazo moja, ndugu zangu Waislamu. Kuna ndugu zetu ambao kwamba wametoka Watamu walikuwa wanakuja hapa, lakini kwa bahati mbaya ama pengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameharibikiwa na gari kuanzia asubuhi, kina Ustadhi Bwana. Kwa hivyo kila mtu tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu awatolee hiyo shida ambayo kwamba wanayo na wamekwama pale Kanagoni. Hilo ni tangazo ambalo kwamba nimewapa. Na jambo lingine ambalo kwamba laja baada ya hayo yote ni kwamba sasa tunamkaribisha, tunaelekea mwisho mwisho tena kuingia katika vipindi vingine. Tunamkaribisha Ustadh Saleh Shobe kutoka Gariseni, hata kama ni maneno mawili kwa dakika 2 peke yake. Unaambiwa dakika moja, ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi ila akhir al-aya. Ndugu zangu watu wa Kipini, leo tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi katika hafla ya kufungua huu msikiti. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasia moja au mbili ambayo mimi nataka kutoa hapa, hii kazi ya Uislamu au dini yetu ya Kiislamu ina maadili ambayo maadili yenyewe tunachukua kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile alianza kuleta da'wa kwa wakati ule ambao ulikuwa ujahilia ilikuwa mingi zaidi na ushirikina. Tuangalie ni mtume alitufunza vipi na paka dini ilikuja paka hapa mahali ilipo na wakati ambao ulipo saa hizi na karne ambao zimefika wakati huu. Kitu cha kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata shida na kuondoka Makka kuelekea Madina, alipokuja kwa Ansar, tarikhi inatueleza wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika alifanya kitu gani? Mtume alifanya undugu, ameweka mapenzi kati ya waumini. Hivyo ndio inatakikana. Leo tumepata markazi ya sunna, mahali inafanyiwa da'wa ya sunna. Kwa hivyo tunapoanza kufungua huu msikiti leo na tunaanza kuleta da'wa ya sunna, tujaribu kuweka mapenzi, tusilete chuki. Tusilete chuki katikati yetu, na tujaribu kuleta mapenzi, tufanye da'wa kwa njia mzuri, tuwe ni wenye kulingania njia ya Allah kwa hikma na kwa mapenzi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatu hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yale ambayo si mazuri, hakuna haja kupigana makalele, hakuna haja kushindana. Jadilhum billati ahsan. Wasia yangu ya pili ni uchaji Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapofanya matendo ya dini, tunapofanya amali, Amali inatakikana sisi kitu ya kwanza tuweke uchaji ya Allah mbele. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapomcha yeye na kuanza kufanya amal, Allah mwenyewe ndio amali yako ataiwekea nguvu na ataleta muwafaka ya da'wa yako. Aya ilisema niliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa aminu birasuli, tumche Allah na tumuamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimcha Allah na tukiamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujaribu kuyafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majibu yake Allah anatuambia yu'tikum kiflain min rahmati, yu'tikum ay nasibain min rahmati, nasibatun fi dunya wa nasiban fi al-akhirah, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Tena faida ya uchaji Allah. Kwa hivyo wasia yangu ya tatu naelekeza kwa vijana. Vijana nyinyi ndio mko na kazi. Tusijaribu dini tufanye kama siasa, tukikaa barandani tunajizungumzia. Ujaribu kufanya taimu yako unapoanza kuzungumza na wenzako, uwe na nia ya kujaribu kumuongoza ndugu yako katika njia sawa, sio uwe unajaribu kupigana makalele huku ukijaribu kuleta ushindani kama vile tunavyofanya mambo ya siasa. La, dini haiko hivyo. Na muwe na istiqama, muwe na vijana ambao wana muamko ya kidini, muamko wa sunna, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Mtume mwenyewe anatuambia kwamba wale wanaompenda, man ahya sunnati faqad ahabbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man ahya sunnati faqad ahabbani, yule anayehuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa ni tatu, ijapokuwa ni moja, ijapokuwa ni nusu, ile kiasi ambayo unaweza. Sunna ya Mtume ukiuliza ni mingi: kuingia msikitini, kutoka msikitini, kukula, kulala, kufanya nini, kufanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mingi. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapoisha sunna ya Mtume hakika umependa Mtume. Sio kupendwa Mtume kwa kupikwa wali mingi na kupigwa ngoma mingi, hiyo sio sunna. Mapenzi ya Mtume, jaribu kuleta sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, insha Allah Mwenyezi Mungu ataipanua, watu wote watajua. Fanyeni dawa ya sunna, mafunzo ya sunna, taalimu ya sunna. Ad-dini la tantashiru ad-dini biduni da'wati wa tabligh. Dini haiwezi panuka paka ifanywe tabligh, dawa, wasomeshe na dini ufikishe kwa mwingine, yule anayejua afikishe kwa mwingine, yule anayesikia aende apeleke. Hivyo ndio dini inapanuka. Kwa hivyo muwe na vijana ambao mko na istiqama, muwe na vijana ambao wasiotishika, mukuwe na vijana ambao wanakuwa wakisimama mbele ya yoyote yule, wasema kwamba wapate ile sifa ambao walisifiwa Allah katika Qur'ani, katika innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Allah ajaribu kuwapatia istiqama vile aliwapatia istiqama vijana ambaye tunatajiwa kisa yao katika Sura Al-Kahf. Mkuwe vijana ambao mkisimama, idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min duni ilahan ahada. Mkuwe vijana kama hao watu, vijana wa Kipini, sio vijana mwakuwa msikitini kisha mnaenda kule kwingineko sijui mkifanya. Kwa hivyo sitarefusha, insha Allah taala. Wasia yangu ni haya. Allah atuwekee tawfiki insha Allah, iwe ni markaz ambaye itatoa matunda. Wa hadha, wassalamu alaikum.
Shukran sana Ustadhi Shobe kutoka kule sehemu za Gariseni. Na sasa katika maustadhi naona ratiba yangu inaenda ikififia, nayo hapa naona kama itatia kikomo kwa huyu Ustadh Yusuf Omar kutoka Mambrui. Kwa hivyo tafadhali Yusuf Omar, dakika zako 5 hadi 7 angalau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twapeleka shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujumuisha mahala hapa patakatifu kwa malengo matukufu. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri kila aliyeinua hatua yake akaacha shughuli zake kwa ajili ya shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri aliyeitoa nafasi kama hii kwa kupatikana msikiti kama huu. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri waliokwenda mbio wakafanya bidii kwa hali yoyote ile, katika raha na katika shida, mpaka mjengo kama huu ukaweza kusimama mahala kama hapa. Alhamdulillah, msikiti umepatikana. Wenzangu wamezungumza mingi sana, mimi nitakuzungumza kitu kimoja tu. Ni upi wadhifa wa msikiti katika Uislamu? Ni upi wadhifa wa msikiti katika Uislamu? Majukumu ya msikiti ni nini katika Uislamu? Hal tanhasiru almasjidu biadai sha'airi ad-diniya faqat am la? Je, msikiti ni kwa ajili ya kuswaliwa swala tano peke yake tu bas? Salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, watu washike njia watoke, kila mmoja aende kwa shughuli zake. Hayo ndiyo malengo ya msikiti ama pana malengo mengine? Kwa hizi dakika tano insha Allah nitataja kiuharaka haraka, manake nikitaka kutembea vile itakanavyo sitoweza, wakati ni finyo. Wadhifa wa msikiti ni mingi, lakini nitataja mambo matano katika majukumu ya msikiti. Wadhifa wa kwanza wa msikiti, almasjidu madrasatun amaliya yaumiya. Msikiti ni madrasa ya matendo ya kila siku. Sisi tuna matendo mingi twayafanya kila siku. Mfano, kuna huku mwanadamu kujitwahirisha. Kujitwahirisha kwa mwanadamu ni jambo la kila siku. Kuna kuswali ni jambo la kila siku. Kila jambo ambalo kwamba mwanadamu atakikaniwa kulifanya kwa kila siku, mafunzo hayo hupatikana wapi? Hupatikana ndani ya msikiti, kwa sababu msikiti ndiyo madrasa ya matendo yanayofanywa kila siku na mwanadamu. Hiyo ni ya kwanza. Kazi ya pili ya msikiti ni iqamatu dhikrillah. Hiki ni chombo cha mwanadamu kusimamisha dhikri ya Mwenyezi Mungu, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema dhikri, si dhikri za kukohoa, la, si dhikri zile za kukohoa tunazozifahamu sisi. Iqamatu dhikrillah kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan ila akhir al-aya. Hii ndio sehemu ya mtu akisha kuingia hapa aache stori zake za kilimwengu, aache stori zake za kibiashara, aache mambo yake yote ya kilimwengu nje. Akiingia hapa awe ni kumtaja Mungu tu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni moja katika mambo ambayo kwamba hupatikana ndani ya msikiti. Tatu, msikiti kazi yake nyingine ni atarbiya wa taalim, ni sehemu ya watu kupata mafunzo na ni sehemu ya watu kupata elimu. Hapa pana mafunzo ndani ya msikiti, na ndivyo ilivyokuwa misikiti wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa misikiti wakati wa wema waliotutangulia katika enzi zao. Ilikuwa ni sehemu ya wao kupata mafunzo halisi ya Uislamu, na ndiyo sehemu ya wao kupata elimu ya Kiislamu.
Leo kuna kina Abdullah bin Abbas, kuna Abdullah bin Mas'ud, Hudhaifa na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakubwa wakubwa watukufu, wakitajwa kuhusu elimu walizokuwa nazo walizipata ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina Imamu Shafi, kina Imam Malik na wengineo wema waliotangulia, elimu walizokuwa nazo hawakushikiwa choki, bali walizipata ndani ya misikiti, misikiti ambayo kwamba ilijengwa kwa malengo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa ndani ya msikiti panapatikana mafunzo, ni lazima tupate mafunzo halisi ya Kiislamu ndani ya misikiti. Ikiwa Uislamu utakuharamishia wewe Muislamu uvutaji wa sigara, na umekuja ndani ya msikiti ukasikia kwamba kuvuta sigara ni haramu, yapata kwamba hilo ni funzo umelipata. Ukitoka nje ya msikiti ni uache kuvuta sigara. Ukiambiwa kwamba kula miraa ni haramu, ukitoka nje ya msikiti ni uache kula miraa. Ukiambiwa kutumia unga, si unga wa ngano na unga wa dona, unga huu tu ujuao, ukitoka ndani ya msikiti ni uache kula unga. Ukiambiwa hichi hakifai, ni ukitoka nje ya msikiti ni uachane nacho, kwa sababu ni sehemu ya watu kupata mafunzo na ni sehemu ya watu kupata malezi. Msikiti ndo unaotulea. Ndivyo alivolea Mtume sallallahu alaihi wasallama maswahaba wake ndani ya msikiti. Hilo ni la tatu, kiufupi ufupi na kiuharaka haraka. La nne katika majukumu ya msikiti ni alwadhifatul ijtimaiya, ni wadhifa wa kijamii. Msikiti unajali maslahi ya jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea swala tano ambazo sisi Waislamu hukutana ndani ya msikiti kwa siku mara ngapi? Mara tano. Lengo ni nini? Kila mmoja apate kumjua mwenzake, kwa sababu katika malengo ya msikiti ni wadhifa wa jamii. Lazima sisi kama society tujuane kwa kupita ndani ya msikiti. Waswali na mwenzako vipindi vitano. Leo ndani ya msikiti hukumuona pengine adhuhuri, hukumuona alasiri, ni lazima msikiti mzima uwe na hisia, kwa nini fulani vipindi viwili vimepita hatujamuona? Lazima msikiti mzima uwe na hisia hiyo. Isiketi siku mbili siku tatu mwenzako humuoni, baada ya siku tatu siku nne wapata habari, jamaa huyu mbona haonekani, hajulikani uko wapi? Eti hapo sijui alikwenda gongoni, sijui ni sijui nyingi. La, vipindi, kipindi kimoja ukimkosa mwenzako kuwa na hisia, huyu uko wapi? Ni mgonjwa, amefariki, amefiliwa, ana nini kubwa ambalo kwamba limemfikia, mbona mpaka sahihi hajafika wapi? Hajafika msikitini. Ni mgonjwa, tufanye ziara, twende tukamtembelee. Amefiliwa, tumuendee alipo tukampe tazia. Pengine maskini anshikwa na ndaa, hana mkono haujafika kanwani, tufanye bidii, wewe utatoa ngapi na mimi nitoe ngapi na mwingine atoe ngapi, tukusanye twende tukafanye nini, tukamfikishie. Wakati wa mvua huu, wakati wa mafuriko, hii ndio kazi ya msikiti. Kijiji fulani kina mafuriko, Waislamu watu walioko katika sehemu kama ile wameathirika na mafuriko, msikiti ufanye kazi hiyo ya kutatua matatizo ya wale ambao kwamba wamefikiwa na nini, na mafuriko, watu wamefikiwa na mkasa, msikiti ufanye kazi hiyo, utatue matatizo ambayo kwamba itafikia watu katika jamii. La mwisho, naona mwenzangu amenisimamia, ni wadhifatul alqadaiya. Msikiti una wadhifa wa kuhukumu. Hii ni mahakama. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akihukumu, akiondoa ikhtilafu ziliyoko kati ya watu na matatizo ndani ya nini, ya msikiti. Kasi na mtungi haziachi kugongana. Wanadamu lazima wanatofautiana kwa hili na lile. Mtume akiletewa kesi ya mume na mke ndani ya wapi? Ya msikiti, akitatua. Mtume akiletewa kesi ya swahaba na swahaba ndani ya msikiti, akifanya nini? Akilitatua. Kisa kifupi tu, Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, Ifriqiyun quh, Mwafrika piwa, alitukanwa siku moja na Abu Dharr al-Ghifari, Arabiyun quh. Nani ambaye kwamba hajui Abu Dharr alikuwa ni Mwarabu nyele singa mweupe, Bilali bin Rabah mweusi nyele koto, nani alikuwa hajui? Lakini Abu Dharr siku moja alimtukana, kumtukana nani? Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, idhhab ya ibna umma sauda, nenda zako wewe mtoto wa mama mweusi. Bilali likamchoma sana, akavawa.
Huyu kwa nini amenitukana mimi, tena kunitukania kwa mamangu? Akaenda ndani ya msikiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Abu Dharr al-Ghifari, akamweka hapa, akamweka na Bilali na wengine katika sahabatu Rasulillahi wakiwa hapa. Akazungumza Bilali, akazungumza Abu Dharr al-Ghifari. Mtume akajua kwamba tatizo liko kwa Mwarabu mwenzake. Mtume hakumfeva Abu Dharr al-Ghifari kwamba ni Mwarabu mwenzake, la, alimwambia Bilali, aayartahu bi ummihi, wamkejelia kwa mamake, innaka mruu fika amrul jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwamba una mambo ya kijahilia kweli. Abu Dharr al-Ghifari hakupata haki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uarabu wake. Bilali bin Rabaha radhiallahu anhu akapata haki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uafrika wake. Kazi hiyo ilifanywa wapi? Ndani ya msikiti. Na mifano mingi ipo, watu wakileta matatizo yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Hii ndio kazi ya msikiti, ni mahakama msikiti, unahukumu matatizo yaliyoko. Kesi ya mume na mke, talaka ikija msikitini, imamu atafanya nini? Anaitatua. Lakini mimi swali langu sasa liko hapa nikimalizia. Ikiwa msikiti kazi yake katika kazi zake zilizoekwa ni huku kuhukumu na kuondoa tofauti ambazo kwamba ziko kwa watu, wanaohukumu watakuwa ni kina nani kwa zama zetu? Wakati wa Mtume ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa zama hizi mbani, mbani, mbona mnijibu mbani? Mashekhe, maustadhi, maulama, mahatibu ndo wenye kufanya nini? Ndo wenye nini hao? Ndo wenye misikiti. Sasa mashekhe wenyewe hawaelewani, hawa wenye hoko wenye maamuma hoko wakiteta, hawa mashekhe wenyewe hawashikani, hawaelewani. Huyu akimuona huyu nkimbia kwa huku, huyu akimuona yule kwa kule hunkimbia kwa kule, huyu akimuona huyu huona kama jabali limemwemea kwenye kifua chake. Hatupendani, hatuelewani, vurugu moja kwa mbili. Ikiwa sisi mahakimu tutakuwa tuko hivyo, hawa wenye kuhukumiwa watahukumiwa na nani? Hili ni tatizo sugu katika matatizo ambayo kwamba tunayo katika zama hizi za fitna. Mwenyezi Mungu atunusuru na fitna hizi ambazo kwamba ziko. Kuna msemo wa Kiarabu wasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariba fala talumis sibyana ala raksi, ikiwa baba mwenye nyumba hubika ngoma, usilaumu mwana akiteza. Hatushika fimbo taka kumpiga mwanao kwa sababu huteza ukatika, wewe humbikia ngoma. Ikiwa sisi huku frontline kila mmoja ana lake, hakuna maelewano, hakuna wuhda, umoja hamna, unity hamna. Hawa watu huku watakuwa mbange mbange. Wa mata tastaqimu dhillu waludu a'waju, kivuli kitalingana lini ikiwa kigongo kipo chose? Kigongo kimpotoka, ati wataka kivuli cha kigongo kipotoke. Huingia kilini anza mosha hakili. Ni kigongo kiwe straight ndio kivuli nacho kiwe straight. Jamani, ya kusema ni mwingi, wakati hauniruhusu. Katika niliyozungumzia, kama nimesibu ni taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna telezo ni uchache wa elimu yangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Shukran ustadh, shukran sana. Unamjua tena ustadhi huyu Yusuf.